Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ishu yake akishindwa kuitatua,
Ndio mheshimiwa.
njoo na hiyo barua sasa ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo hili alishindwa.
Sawa mheshimiwa, nashukuru.
Leo tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2020 tumepokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuhusiana na malalamiko ya mwananchi wa mkoa wa Arusha ambaye anaitwa Bibi Advera Philbert Kiaruzi. Aliweza kufikisha kero yake kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa mkoa wa Arusha tushughulikie jambo hili mpaka lifike mwisho, na kama litatushinda basi tuweze kupeleka kwenye mamlaka za juu zaidi. Napenda tu kutoa ufafanuzi, na leo hapa nimewaita viongozi wenzangu kwa maana ya kamanda wa polisi wa mkoa, afisa usalama wa taifa wa mkoa, mwendesha mashtaka ngazi ya mkoa na RCO, ili kwa pamoja tuweze kutoa ufafanuzi wa maelekezo haya ambayo Mheshimiwa Rais ametaka tuyafanyie kazi. Bibi Advera alikuwa anafanya biashara ya vitunguu na wafanyabiashara wenzie wawili, na kwenye mchakato wa kufanya biashara ikaonekana kama wamedhulumiana kwenye mchakato mzima wa kufanya shughuli hizo. Na baada ya hapo alianza mchakato wake kwanza kule wilayani Monduli, maeneo la Mto wa Mbu, na baadaye akafika kwenye dawati letu malalamiko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, dawati ambalo tumelianzisha mara baada ya Mheshimiwa Rais kututaka tutenge siku maalum kwa ajili ya kushughulikia kero na changamoto mbalimbali za watu wetu. Mara baada ya kumsikiliza Bibi Advera, tukaona jambo lake linaweza likaamuliwa tu kiurahisi kupitia utaratibu wa mahakama zetu. Kwa hiyo ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa wa Arusha kushirikiana na ofisi ya kamanda polisi wa mkoa wakaweza kushirikiana naye na ikafunguliwa kesi ya jinai namba 357 ya mwaka 2018 ambayo ilisikilizwa na mwisho wa siku ikatolewa hukumu tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2019 chini ya hakimu ambaye alikuwa anaitwa Amalia Elo Moshi. Lakini mara baada ya hukumu kutolewa, walalamikiwa waliweza kucomply kwa kulipa kiasi fulani cha fedha. Walilipa kiasi cha shilingi milioni 4,890,000, na baada ya hapo walitakiwa malizie tena kiasi kingine cha milioni 6,110,000. Na wakati wote Bibi Advera amekuwa anaisukuma ofisi yetu pamoja na taasisi zake tuweze kukamata mali za walalamikiwa, tuweze kuzitaifisha ili aweze kupata haki yake, kwa sababu naye pia hizi fedha alikopa benki ya NMB, kwa hiyo amekuwa anadaiwa marejesho na benki ya NMB. Lakini kwenye mchakato wa kutafuta mali hizo tulitaka pia yeye atoe ushirikiano kwenye ofisi zetu, kwa sababu ni watu ambao wanawafahamu, wamefanya nao biashara pamoja, aweze kutueleza kwamba je, watu hao wana mali gani na mali zao ziko wapi. Wakati huo huo pia vyombo vyetu kupitia mamlaka mbalimbali kama ya ardhi, TRA na maeneo mengine, tumekuwa pia tunaendelea kutafuta mali za wahusika hao ili tuweze kuchukua hatua. Wakati tupo katikati ya mchakato huo, ofisi ya mkuu wa mkoa tulipata wakati mgumu sana wa kuendelea kusikiliza na kusukuma shauri hili mara baada ya kupata ushahidi wa nyaraka kwamba walalamikiwa walikata rufaa kwenye mahakama za juu, na rufaa yenyewe ni rufaa namba 114 ya mwaka 2019, na kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo, rufaa hiyo itatajwa tena tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2020. Kitendo tu cha walalamikiwa kuweza kukata rufaa kwenye mahakama za juu zaidi kikawa kimetufunga mikono sisi kama serikali kuu kuweza kushughulikia jambo hili. Kwa hiyo kimsingi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa anatuelekeza sisi viongozi wa serikali kuu tuweze kufanya kazi kwa kuheshimu mihimili mbalimbali ambayo tunayo, kwa maana ya mhimili wa bunge, mhimili wa mahakama pamoja na mhimili ambao ni wa serikali kuu, maana ya executive. Sasa baada ya kuona hivyo na ukizingatia tarehe 18 haijafika bado ya mwezi wa pili, ni Jumanne ya wiki ijayo. Kwa hiyo tulidhani kwamba sisi ofisi ya mkuu wa mkoa tumshauri tu Bibi Advera Philbert Kiaruzi, kwa sababu tayari mahakama hii imeshampa haki kwenye ngazi za chini, aendelee kuiamini mahakama hii na aweze sasa kushiriki kwenye shauri hili la tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2020, na likishaamuliwa kwa ngazi nyingine, sisi kama serikali tutakuwa na kazi sasa ya kushirikiana naye kwenye kukazia hukumu na kuhakikisha kwamba anapata haki zake kwa mujibu Wa mahakama itakavyoona inafaa. Lakini tukisema leo tuliingilie jambo hili kidogo tutakuwa tunakwenda pia kinyume na maelekezo ya rais ambaye wakati wote kwa kweli amekuwa anataka tuheshimu mahakama zetu. Nataka nimhakikishie tu Bibi Advera Philbert Kiaruzi kwamba maelekezo ya serikali yako wazi. Serikali hii inaheshimu changamoto za watu wetu na kero zao. Ni serikali ambayo kwa kweli imejikita kwenye kusikiliza na kutatua kero za wanyonge wote ambao wapo katika mkoa wetu, lakini pia na nchi yetu. Kwa inapotokea changamoto za namna hii na zikawa kwenye mhimili mwingine, ni wajibu wetu sisi kuendelea kusubiri muhimili ule ukamilishe majukumu yake, na mwisho wa siku sisi ndio tuweze kuingilia kati. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Bibi Advera Philbert Kiaruzi kuhakikisha kwamba anarudi kwenye mkoa wetu wa Arusha, anahudhuria tarehe ya kesi kama ilivyotajwa kwenye shauri hilo, na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano kwake na tutaendelea kuwasiliana na mahakama kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa kadri ambavyo mahakama itaona inafaa. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini tena. Mara baada ya kupata changamoto hii ametuelekeza tumsikilize tena huyu mama na shauri lake tuweze kulifikisha mwisho, na niwaahidi tu kwamba sisi pamoja na viongozi wenzangu wote ambao tuko hapa, changamoto hii tumeipa uzito unaostahili na ni miongoni mwa wananchi ambao tumehangaika na kero zao kwa muda mrefu sana. Na niwaombe tu mahakama ngazi za juu kama wanavyoona ile jambo hatua iliyofikia hapa sasa hivi, wajitahidi kulisikiliza kwa mapema zaidi kadri ambavyo taratibu zao zinataka, ili haki iweze kupatikana na sisi tuweze kupeleka mrejesho kwenye mamlaka zetu za juu kwa namna ambavyo kero hii imetatuliwa katika mkoa wetu.
Kia mama mmoja amesema ametoka Arusha, ana shida yake. Ninamshauri aende akamuone mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika nchi hii tuna viongozi, tuna mawaziri, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, tuna madasi, tuna makatibu tarafa, tuna watendaji wa kata, tuna wenye viti wa vijiji, mpaka mabalozi. Kwa hiyo uwezo ukatoka Arusha ambako kuna viongozi wanaoniwakilisha mimi, ukaja hapa wakati sina barua yoyote ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ishu yake akishindwa kuitatua, njoo na hiyo barua sasa ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo hili alishindwa. Bila kufanya hivyo, uongozi itakuwa ni shida na ni karaa. Angekuwa huyu mama ametoka Dar es Salaam, ningemwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, nenda naye huyu mama ukatatue tatizo lako. Si kila kitu kitatatuliwa na rais. Si kila kero itatatuliwa na rais. Kwa hiyo huyu mama najua wote mnataka aeleze shida yake, aipeleke kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati nzuri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, nenda ukamsikilize kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha ili usikilize shida yake. Shida ni nyingi na shida zingine haziwezi zikamalizwa na mmoja, na ndiyo maana hata mahakama zipo. Tuna viongozi wa dini tungeweza hata tukawatumia mashehe hawa na maaskofu, inawezekana wangeweza kutatua matatizo haya kiroho na kimapenzi makubwa zaidi kuliko hata mimi binadamu. Akakuombea, akakushauri vizuri, kwa sababu matatizo mengine ni ya kindoa, mengine matatizo yanahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, sio za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlio na matatizo, mimi siwezi nikawa jaji na nikawa hakimu, nikawa pasta, nikawa shehe, haiwezekani. Mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe mama uliyetoka Arusha yote, mtafutie huyo RC wa Dar es Salaam, na kama huna hata pa kulala ukalale kwake, Atatue tatizo lako na atawasiliana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Niliona ili nilizungumze ndugu zangu ili kusudi niweze nikatimize ratiba nyingine inayofuata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.